Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Emmanuel Papian John, mbunge wa Kiteto, sasa aulize swali lake.
Je, ni lini serikali itaongeza gari la wagonjwa na mafuta ili kufanya huduma za kliniki katika maeneo ya jimbo la Kiteto ili pamoja na huduma nyingine kuwaokoa kina mama na watoto? Swali hili limeelekezwa katika ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa.
Samahani, naomba swali langu lijibiwe.
Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Emmanuel Papian John, mbunge wa Kiteto kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Halmashauri ya Wilaya ya Kiteto inayo magari mawili ambayo yamekuwa yakitumika kubebea wagonjwa waliopewa rufaa ya matibabu. Magari hayo pia hutumika katika huduma za mkoba za kliniki za afya ya mzazi na mtoto RCH kwa lengo la kuwaokoa kina mama na watoto. Katika mpango wa bajeti wa mwaka 2016-2017, halmashauri haikuweka kipaumbele cha ununuzi wa gari la wagonjwa kutokana na ukomo wa bajeti. Tunaishauri halmashauri iendelee kutumia magari mawili yaliyopo huku ikijipanga kuweka kipaumbele cha ununuzi wa gari kwa mwaka wa fedha 2017-2018. Mheshimiwa Naibu Spika, katika bajeti ya mwaka 2015-2016 halmashauri hiyo ilitengewa shilingi milioni 43,283,040 kwa ajili ya mafuta ya gari na hadi sasa fedha zote zimeshapelekwa. Changamoto ya kijiografia ndiyo inaonekana kuwa tatizo linalosababisha bajeti iliyotengwa kutokidhi mahitaji.
Mheshimiwa John, swali la nyongeza.
Spika, mazingira ya Kiteto yanajulikana. Tunayo maeneo makubwa sana ambayo kata za Makame kwa wafugaji, kata za Rorera na kata ya Kijungu. Mazingira haya kina mama amekuwa hawezi kupata kliniki kwa sababu ya mafuta anapokuwa amekwisha, hawezi kupata zile kliniki ambazo gari zetu zina rotate monthly. Na hizi gari zinapoharibika wanashindwa kupata.
Naomba ulize swali Mheshimiwa John.
Naomba kuuliza ni lini tunaweza kupata pesa za nyongeza kwa ajili ya mafuta ili watu hawa waweze kupata huduma ya kliniki kwenye maeneo hayo.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali moja la nyongeza la Mheshimiwa Emmanuel Papian mbunge wa Kiteto kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kama nilivyosema katika swali langu, jibu langu la msingi kwamba ni kweli wilaya halmashauri ya Kiteto ina changamoto kubwa sana ya kijiografia na hili tunakiri wazi. Na ndio maana hata bajeti ukipeleka wakati mwingine inakutana na changamoto kubwa sana. Kwa hiyo maelekezo yetu kama ofisi ya Rais TAMISEMI ni kwamba ni washauri wananchi wa Kiteto, hasa ndugu zetu wa halmashauri pale, wakurugenzi na timu yake, wahakikishe kwamba wanaweka mkazo wa kutosha katika kipindi hichi cha mpito kabla hatujaanza mwaka mpya wa bajeti. Wafanye udhibiti wa kutosha katika own source, ili mradi wakikusanya mapato ya ndani, japo kipindi hichi kilichobakia cha kumaliza mwaka wahakikishe kwamba wanakusanya fedha nyingi, ili mradi gari muda wote ziweze kufanya kazi na kina mama waweze kupata huduma. Lakini kili ni kweli halmashauri ya Kiteto ni moja ya halmashauri ambayo tunatakiwa tuziangalie kwa jicho la karibu. Asante.
Mheshimiwa Rashid Shangazi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuniona. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuuliza swali la nyongeza. Kwa kuwa kituo cha afya cha Mlalo ndio kituo pekee kinachofanya huduma ya upasuaji katika jimbo la Mlalo, je, ni lini serikali itakipatia kituo hiki gari la wagonjwa ili pale ambapo upasuaji unakwama waweze kupelekwa hospitali ya wilaya ya Lushoto? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Rashid Shangazi mbunge wa Mlalo kama ifuatavyo. Ni kweli kituo cha afya cha Mlalo kina changamoto ya gari, Lakini wiki iliyopita nilizungumza kwamba wakati mwingine hizi changamoto ni kweli, naomba ikiwezekana tuweke priority katika bajeti zetu kwanza, katika mchakato wa bajeti. Lakini Mheshimiwa Shangazi, kwa sababu najua ni mfuatiliaji sana katika maeneo yako haya, tukiri kwamba mwaka huu katika nani Mlalo hawajapanga hizi bajeti za nani, bajeti kwa ajili ya ununuzi wa gari. Lakini naomba niwasisitize kwamba na sisi ofisi ya Rais TAMISEMI itakuwa nanyi kwa karibu kuhakikisha katika bajeti ya mwaka wa fedha utaokuja tuhakikishe kwamba Mlalo inapewa kipaumbele, au tukipata fursa yoyote ya upatikanaji wa gari basi Mlalo hiyo kipaumbele, kwa sababu eneo lake na jiografia yake mpaka kuja huku mjini changamoto yake ni kubwa sana. Kwa hiyo tunaomba tulichukue hilo kama ofisi ya Rais TAMISEMI, tukishirikiana nanyi kwa pamoja kuhakikisha watu wa Mlalo hapo baadaye wapate gari la wagonjwa, ili mradi kina mama na watoto waweze kupata huduma ya kutosha.
Waheshimiwa Wabunge.